Mimi hakika ni rafiki yangu, nisiwe mnafiki wala siwezi nikaanza kusema eti sio rafiki yangu, ni kwa sababu watu wanatuonaga mara nyingi kwenye hizo live na tunapiga story na maana kwamba ni marafiki na kasha kuja hapo ofisini kwangu si mara moja si mara mbili. Ah, by the way kweli niliona hiyo live na hiyo live sio kwamba labda ndio kaingia peke yake, watu wengi wanaingiaga kwenye hiyo live, tusiwe wanafiki. Ni wengi sana wanaingia kwenye hiyo live. Ah, mimi siwezi kusema mimi sijakuwepo, sijaenda, sikuwepo. Kwa hiyo watu wengi wanaingia. Kwa hiyo mimi nilimuuliza tu baada ya kusikia, baada mimi ukiachana hiyo mimi live baada ya kuisha niliingia kwenye live yake. Nikaambiwa bwana, muda uliopita watu walikuwa kwenye live ya mtu fulani, yameongeleka mambo fulani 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 na fulani, ila hatujui nini kitafuata. Kwa hiyo nadhani hadi vitu vinatokea, mindset zao zilikuwa tayari zipo kwamba muda wowote, kwa sababu hiyo live ya mtu ni chizi kiukweli, yani live zao ukiingia ni sasa umeingia motoni. Kwa hiyo sasa nadhani mtu kwenye mindset akashajiandaa. Kwa hadi vitu vinatokea, hata nimempigia simu akaniambia na ulivyoona ndo na mimi nilivyoona. Kwa hiyo sasa.